Karibu mtu wangu wa nguvu kwenye YouTube channel yangu. Tumekutana tena kwa mara nyingine tena, na mimi naendelea vyema. Imani yangu kubwa ni kwamba hata wewe pia unaendelea vyema, na kama sivyo, basi Mungu akufanyie wepesi kwa hali ambayo unaendelea nayo, na wote akuhuishe, hatimaye uwe na afya njema kama nilionayo mimi, na kurejeshea afya yako ya awali uliyokuwa nayo hapo kabla. Basi leo tutaenda kuzungumza swala zima la maendeleo, swala zima la mafanikio, swala zima la kushinda, swala zima la kutokata tamaa, lakini tutajikita zaidi kwenye swala zima la kuwezekana. Kuwezekana. Iliwahi kusema kwamba neno haiwezekani lipo katika kamusi ya mjinga. Je, wewe unakubaliana nayo? Karibu kwenye channel yangu tuendelee kujifunza zaidi. Karibu. Naamini sasa tuko tunaenda sambamba na tunaenda pamoja kwenye kile ambacho tunazungumza kwamba kufanikiwa ni nini, kufanikiwa na neno haiwezekani kwamba lipo katika kamusi ya mjinga tu peke yake. Na kwa mara ya kwanza hili neno lilizungumzwa na aliyekuwa kiongozi wa kijeshi wakati huo anaitwa Napoleon Bonaparte. Basi kama utakuwa mfuatiliaji wa historia utakuwa unamfahamu vizuri, kiongozi mahiri kabisa katika mapinduzi ya Ufaransa, Napoleon Bonaparte aliwahi kusema kwamba neno haiwezekani lipo katika kamusi ya mjinga tu peke yake. Na kumbuke kuwa hata aliyekuwa rais wa kwanza wa Afrika Kusini Nelson Mandela aliwahi kusema pia kwamba kila kitu huwaga kinaonekana hakiwezekani mpaka pale kitakapofanyika, na kikifanyika of course ndio wanasema kinawezekana. Lakini kumbuke kwamba mambo yote huwaga hayawezekani mpaka pale yanapofanyika kama alivyozungumza Nelson Mandela. Kwa hivyo hata wewe unaweza, haijalishi ni kitu gani ambacho unapitia, haijalishi ni mateso kiasi gani unapitia, haijalishi ni mahangaiko kiasi gani unapitia, vyovyote itakavyokuwa ni kwamba wewe ni mshindi. Kwa hivyo haijalishi kwamba uoga, mateso na wakati fulani huenda ni mazingira yanatupatia kwamba changamoto hapa na pale, kwamba hii hatuwezi, hii tunaweza. Jamii inatuambia nini kwamba kuhusu hichi kitu kwamba hakiwezekani, mwingine anasema kinawezekana. Lakini sio jamii tu peke yake, wapo watu wengine pia ambao wao wanasema kwamba pengine uoga wa maisha, uoga wa kuanza, ama kwa sababu hakijafanyika katika yao maisha, mazingira yote, mazingira yao wanasema hiki kitu hakiwezekani. Lakini mimi nikwambia ndugu yangu, rafiki yangu wa nguvu, wewe ni halisi, usife na kala. Kwa nini ufe na kala? Umezaliwa halisi, usife na kala. Vyovyote itakavyokuwa, wewe ni shujaa, wewe ni hero, jigonge kifua twenzetu. Usisahau kuwa pamoja nami katika mawili matatu ambayo tunaendelea kujifunza na kuelimishana. Na kikubwa ni kwamba umezaliwa halisi, usife na kala. Kukata tamaa ni dhambi. Weka akilini mwako kwamba kukata tamaa ni dhambi. Ikumbukwe umezaliwa halisi, usife na kala. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine kwa ajili ya mafunzo zaidi. Karibu sana.